Hezbollah imerusha kombora la Ballistic likilenga makao makuu ya Mossad karibu na Tel Aviv. Kundi hilo lenye makao yake nchini Lebanon limesema. Vilio vya tahadhari vilisikika Tel Aviv siku ya Jumatano baada ya kombora hilo kukatizwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel baada ya kugunduliwa likivuka kutoka Lebanon, jeshi la Israel limesema. Hezbollah ilisema kuwa jengo lililolengwa ndilo shirika la kijasusi la Israel lilipanga mashambulizi ya hivi karibuni likitumia pagers na vifaa vingine vya wireless. Ufyatuaji huo ulifanyika wakati wa mashambulizi ya Israel ndani ya Lebanon yanaendelea, ambayo yameua zaidi ya watu 500 na kulazimisha makumi ya maelfu kukimbia makazi yao. Hii ni mara ya kwanza kundi hilo lenye silaha linaloungwa mkono na Iran kudai shambulio la kombora la Ballistic tangu mwezi Oktoba, ambalo uhasama na Israel ulizuka kutokana na vita dhidi ya Gaza. Upinzani wa Kiislamu ulirusha kombora la Ballistic Kada 1 saa 12:30 asubuhi siku ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2024 likilenga makao makuu ya Mossad pembezoni mwa Tel Aviv. Hezbollah ilisema katika taarifa yake, makao haya yana jukumu la mauaji ya viongozi na milipuko ya pagers na vifaa vya wireless. Kundi hilo liliongeza kuwa shambulio hilo lilifanywa kwa ajili ya kuwaunga mkono watu wa Gaza na kwa ajili ya kuilinda Lebanon na watu wake. Jeshi la Israel lilisema kuwa ni mara ya kwanza kombora lililorushwa kutoka Lebanon kufika Israel ya kati. Hezbollah ilidai kulenga kituo cha kijasusi karibu na Tel Aviv mwezi uliopita kwa shambulio la anga, lakini hakukuwa na uthibitisho kutoka upande wa Israel. Hakukuwa na ripoti za uharibifu au vifo nchini Israel, na jeshi lilisema kuwa hakukuwa na mabadiliko katika maagizo ya ulinzi wa raia wa Israel ya kati. Jeshi la anga la Israel limesema katika posti yake kwenye mtandao wa kijamii wa X kuwa ndege zake zilishambulia eneo lililotumika kurushia kombora hilo katika eneo la Nafakie nchini Lebanon. Jeshi la Israel liliripoti siku ya Jumatano kuwa Hezbollah pia ilikuwa imeanzisha mashambulizi katika eneo lililokaliwa kwa mabavu la Syria la Golan Heights na karibu na mlima Carmel kaskazini mwa Israel. Liliongeza kuwa mifumo ya ulinzi ilizuia mashambulizi ya rocket pamoja na drones asubuhi hiyo. Akiripoti kutoka Marjayoun nchini Lebanon, mwandishi wa Al Jazeera Imran Khan alisema inaonekana kuwa Hezbollah imeongeza mashambulizi yake ya rocket dhidi ya Israel. Wakati huo huo, Israel iliendelea usiku kucha na hadi Jumatano kushambulia ndani ya Lebanon. Watu 15 wameuawa baada ya mashambulizi ya anga ya Israel nchini humo asubuhi ya leo, kulingana na Wizara ya Afya ya Lebanon. Watu wengi waliouawa walikuwa katika miji iliyokusanyika kusini mwa Lebanon. Wizara hiyo imekuwa ikitoa taarifa zake ikizingatia idadi ya vifo katika miji tofauti. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.